Mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu kizuri, tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inasema kwa nini wasichana wanajirahisisha? Kwa nini wasichana wanajirahisisha? Ninamaanisha wanajishusha thamani wao wenyewe. Unaona? Unakuta mdada anaishi kwao na wazazi wake, baba yake na mama yake, aidha anaishi na mzazi mmoja, anaweza kuwa baba mzazi wala mama mzazi, na wengine wanalelewa na ndugu jamaa. Pale nyumbani kwao anaishi, yuko tu vizuri, hana shida yoyote, anahudumiwa kila kitu anachokitaka, yale mahitaji muhimu ya mtoto wa kike. Wazazi wake wanajitahidi angalau kwa uwezo wao wanampa yule mtoto wa kike. Lakini yule mtoto wa kike akipata tu mwanaume kijana anakuja kumwambia kwamba nakupenda, basi moja kwa moja mtoto wa kike anabadilika, imekuwa chui, imekuwa tembo kabisa, imekuwa mbogo nyumbani kwao. Hasikii la yule wala hiki. Mzazi wake hawezi kumwambia tena kitu chochote atakachokisikia. Hata mzazi akimshauri, mwanangu tulia, hataki kusikia. Yaani anajitoa kabisa kimzima mzima kwa kijana ambaye anakuja tu kumwambia nakupenda, boyfriend. Kwa hiyo anajitoa kiakili, kimwili na hata kiuchumi, kipesa. Anaweza kuwa ni msichana, ni mdada, anafanya kazi. Unakuta yule mdada kuliko mwanaume ndo amuhonge ampe hela, ye yule dada anachukua pesa anakuwa anampatia yule mvulana ili kumvutia mvulana azidi kumpenda. Anashindwa hata kuweza kuwapatia wazazi wake waliomzaa wala walezi ambao anamlea zile pesa, ama akuwe anachangia kwenye mahitaji ya pale nyumbani. Lakini unakuta huyo mdada anachukua uchumi wake anakuwa anampatia yule mtoto wa kiume, mvulana ambaye anapendana naye. Hivyo hivyo hata ishia tu kumpatia tu hizo pesa, na ndio hivyo hivyo anavyojitoa kiuchumi, na ndivyo anavyojitoa kimwili. Unaona, roho na akili na kila kitu amempa mtoto wa kiume. Unakuta mtoto wa kiume anampelekesha kama gari mbovu, muda wowote anamuhitaji ni kupiga tu simu, eh bwana nakumisi, njoo. Anakwenda kila siku, anakwenda kwa mvulana, kila siku anakwenda kwa mvulana, na hivyo anavyokwenda kwa mvulana kila siku, na ndivyo anavyofanya naye mapenzi. Unakuta mtoto wa kiume yule mvulana anakwisha kumchoka, kwa sababu ile hamu alikuwa nayo, amemuona mdada mzuri, msichana mzuri yuko kwao, anajiheshimu, anakwenda tu kumwambia tu nakupenda, labda atamwambia nataka nikuoe, na moja kwa moja anaanza kujitoa kimwili kwa yule kijana muda wote, masaa 24 anafanya naye tendo la ndoa, atafikiri kwamba ameshakuwa mke kuolewa. Hiyo itakwenda kusababisha mtoto wa kiume ile hamu alikuwa nayo, hata alikuwa anataka akuchumbie kwa lengo la kukuoa, hawezi kukuoa kwa sababu kaisha kukifu, umemkifu. Kila alichokuwa anakitaka, anakitamani, anakuona bado haujamfunulia nguo, ameshakichoka zamani, mmekuwa kama vile wanandoa. Kitu gani sasa kitamvutia ili akuoe? Huku pia akianza kuchunguza tabia zako, anakuta tabia zako mbovu. Unavyoishi nyumbani kwenu uko mtu wa ajabu ajabu, lakini ukifika kule kwao na mtoto wa kiume, mara unaanza kujifanyisha kufanya kazi pale kwao na mtoto wa kiume ili kumvutia, lakini stori zote za nyumbani kwenu anazijua. Hivyo basi unakuta siku moja yule mtoto wa kiume anakudampu, anakuacha, anakwenda kuoa msichana mwingine, hata rafiki yako. Kama ni anajiheshimu, anajishika, anajipa heshima yake, anajithamini, utaona alikuwa ni boyfriend wako leo, kesho anakwenda kumchumbia rafiki yako, wala anakwenda kuchumbia binti mwingine ambao mko naye jirani, anakwenda kumtolea mahari, wanafunga naye ndoa, wewe anakuacha njia panda, unabaki kwenye mataa. Baadaye unaanza kumwekea hasira, unaanza kumwekea chuki na fitina yule mwenzio ambaye amekwenda kuolewa. Hapana, ni wewe ndio ulijirahisisha mwanangu, ulijifanya wa bei rahisi, hukujipa thamani. Thamani ya mtoto wa kike ambayo bado yuko nyumbani kwa wazazi wake.
Sio kila leo kijana, ili mradi mmependana naye, kila akikuita akipiga simu wewe unakwenda, na ukifika kule wewe ndo wa kwanza unajianika. Hawezi kukuoa. Hata kama mnasema kwamba wavulana wa siku hizi hawezi kukuoa kabla hajakuonja, hapana. Unaona? Jipe samani. Akikwambia kwamba mimi nahitaji kuanza kufanya na wewe mapenzi, umwambie wewe niambia kwamba unataka kunioa. Sasa kwa nini unataka tuanze kufanya mapenzi? Ukimkatalia sio, haitakuwa chanzo cha kusema yeye akukatae. Na akisema na kukataa kwa sababu umekataa kumfunulia nguo, ina maana huyo kijana alikuwa anakuja kukuchezea, hakuwa anakuja na lengo nzuri la kukuoa. Haijalishi wewe labda ulitereza, umewahi kukutana na wengine wanaume, hauna tena bikra, haijalishi hiyo, hiyo isikupe shida kwamba oh, nimeshapoteza bikra yangu, kwa hiyo huyu mvulana ananiambia ananipenda, nikimkatalia hawezi kunioa. Sio kweli. Hata watu wazima, mama watu wazima wamekuwa labda alikuwa ameolewa akaachika, ama alifiwa na mme, anakuja kufuatiwa kuchumbiwa na mwanaume mwingine na anamkatalia, mimi sitafanya na wewe mapenzi, yule mwanaume atamuoa. Ndo anajua ni mama mzima, labda kuzaa ameshazaa watoto, lakini yule mwanamke akijipa heshima, mimi na wewe kufanya mapenzi kabla haujafika kwa wazazi na ukanitolea hata nusu ya mahari, hutaona mwili wangu. Na atafanya hivyo kama nakupenda. Lakini wasichana wetu, watoto wetu wa siku ya leo, ya siku hizi, unakuta oh, yule tu mvulana akikwambia nakupenda, hata amekwambia leo nakupenda, akikuita nyumbani kwake unajianika tayari, umeshamfunulia miguu yako. Hiyo binti wangu ni tabia mbaya, unajirahisisha. Jipe thamani wewe mwenyewe. Mtoto wa kike, wewe ni mtu wa thamani. Unakuta mwingine hata kijana amesha kumzalisha, hamjali, alikukataa na ujauzito wa kwanza, baadaye umeshajifungua, anaanza kujileta, anaanza kukubembeleza tena, wewe unamfunulia miguu. Unafikiri akikuzalisha kwa mara ya pili, akikupa ujauzito wa pili, ndo atakuoa? Kama alikukaa, alikukana kwa ujauzito wa kwanza, unafikiria akishakuzalisha mtoto wa pili ndo atakuoa? Sio kweli. Ni mara chache sana kwa kusema mwanaume alikuzalisha kwa mara ya kwanza, kaja akakuzalisha kwa mara ya pili, eti ndo ataweza kukuoa. Hicho kitu hakipo kabisa. Atakuja tu kukupitia na akimaliza hamu yake anaondoka, anakuachia mzigo wa watoto, unabaki unahangaika. Na kesho na kesho kutwa unasikia mvulana aliyekupa ujauzito ama ambaye umezaa naye amekwenda kuchumbia mtoto wa kike mwingine, ameweka mahari na ndoa, ameshafunga harusi, labda utaona mapicha kwenye mitandao, huyu si mzazi mwenzangu, si yule kijana niliyefunga naye ndoa huyu, niliyezaa naye, amekwenda kufunga ndoa labda state nyingine, wala hata katika hiyo state yako anaweza akachumbia na akafunga ndoa, na hauna sababu yoyote ya kwenda kumzuia kule kanisani kwamba huyu ni mme wangu. Sio mme wako, mlifanya uzinzi akakupa ujauzito ukazaa. Ukienda kanisani kuzuia hiyo ndoa, hicho kikwazo hakiwezi kukubalika kwa sababu sio mme wako, mlifanya uzinifu na ukazaa naye, hiyo imetosha. Kilichobaki hapo ni yeye akuwe na kusaidia jinsi ya kulea ule mtoto na kupatia matumizi. Kwa hiyo ninakushauri wewe dada ambao bado ni msichana, haijalishi umeshawahi kuzalishwa wala bado haujazaa, jipatie thamani, ujifanye wa thamani, usijirahisishe. Mwanaume akusikie hamu, akupigie simu na kumisi. Kaa nyumbani kwenu, tulia, na wala usikalie pesa zako huko nafanya kazi kuliko ufanye miradi yako, wewe unaikalia kumpatia mtoto wa kiume. Siku mbili tatu ndo hapo anakuja kukataa, unapatwa na machungu, unakuwa na madepression, unapatwa na mapresha, unapatwa na matatizo ya msongo wa mawazo, unachanganikiwa. Baadaye sisi wa Afrika ambao kila kitu tunakuwa tunawapa wachawi mizigo, oh, mtoto wa fulani karogwa, ameshachanganikiwa, anaongea peke yake, sijue nini na nini. Kumbe umejichanganya wewe mwenyewe, umeenda kuingia katika mambo ya mapenzi, ukajitoa mwili na roho, kila kitu na akili na uchumi, baadaye unakuwa unajuta. Kwa hiyo ningekushauri tulia, jiheshimu, jipe heshima na utapata mwanaume wa kukupenda na atakuoa na atakutolea mahari. Kwa hiyo ninawashukuru sana watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Muendelee kushare video hii, msikose kulike na kusubscribe na kutoa komenti zenu. Ninawashukuru. Bye, tukutane kwenye kipindi kingine. Bye bye.